Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa uliotupa wanawake wa Tanzania. Umetupa heshima ya kutuamini kufanya kazi nawe bega kwa bega, lakini umetupa heshima ya kututendea mambo makubwa sana. Tulikuwa tunalia na vifo vya wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa. Na hii ni kutokana na huduma za afya zilizosambazwa Tanzania nzima. Vivyo hivyo tulikuwa tunalia na vifo vya watoto, navyo vimepungua sana sana sana. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti, tulikuwa tunalia na tatizo la maji kwa kiasi kikubwa, 74% tatizo la maji limepungua Tanzania. Tulikuwa tunalia na ada ya watoto wetu shule. Kama unavyojua mzigo mkubwa unakuja kwa kina mama. Umetupokea huo mzigo, tunakushukuru sana mwenyekiti. Lakini zaidi ya yote mwenyekiti, umetung'arisha katika majumba yetu mpaka vijijini kwenye vitembe. Tunang'ara na umeme mwenyekiti. Tunakushukuru sana. Mengine ya ujumla hayo niliyosema yalikuwa yanatugusa moja kwa moja wanawake, lakini kuna mengi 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 ya ujumla ambayo yamefanywa kwa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, wala sio wa Chama cha Mapinduzi peke yao, wanawake wa Tanzania, kwa sababu wanawake ukweli tunaujua, tunajua lililo zuri, tunajua lililo baya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na ahadi yetu kwako, tutafanya kazi bega kwa bega nawe kwa heshima uliotupa, lakini pia tutakupa msukumo mkubwa katika kuiendeleza Tanzania yetu na kujenga uchumi wa taifa letu.